Asante sana David Muthoka, mwanahabari wetu wa maswala ya siasa. Mtazamaji, jamii zilizokuwa zikiandamwa na mapigano ya kikabila katika kaunti ya Tana River zimeanza kujisalimisha na silaha zao haramu, huku makataa ya siku 60 yaliyotolewa na serikali yakiendelea kukaribia kuisha. Na katika kaunti ndogo ya Bangale, ukoo mmoja tayari umechukua hatua hiyo kwa hiari, ukitoa matumaini ya kudumisha amani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Taswira adimu ya mshikamano katika eneo ambalo mara nyingi limegubikwa na vurugu katika eneo la Madogo, kaunti ndogo ya Bangale. Wazee wa ukoo wa Degodia wamesalimisha silaha tano haramu kwa vikosi vya usalama vinavyoshirikiana. Silaha hizo ni pamoja na bunduki tatu za aina ya AK47, bunduki mbili za G3 pamoja na risasi 13. Hatua hii inajiri huku serikali ya kitaifa ikiendelea na agizo la siku 60 kwa jamii zote Tana River kusalimisha silaha haramu au kukabiliana na zoezi la kuondolea silaha kwa nguvu.
Kufikia leo ni siku ya 18, siku ya 18. Kwa hivyo kulikuwa kumebaki ama tumebakisha na siku 42, na mimi nafurahia sana jamii ya Degodia kwa ujasiri ambao wametoa leo.
Kamishna huyo alionya kuwa serikali haitasita kuanzisha zoezi kali la kuwanyang'anya silaha wale watakaokaidi agizo hilo. Kamati ya usalama na ujasusi ya kaunti ya Tana River iliyopongeza wazee wa Degodia na kutoa wito kwa wengine kuiga mfano huo kabla ya muda kuisha.
Na sisi anataka salama. Vile leo wanaleta bunduki, kila wale wanaishi sisi pamoja, alete kama sisi, atakuwa pamoja, aishi pamoja sisi, watoto wetu acheze na pamoja na akule sisi pamoja, wale wa Tana River wote, kila kabila mbalimbali atakule pamoja, atakae pamoja, atakae usalama pamoja.
Na sisi tuko serious, serikali iko serious. Wachukue mfano Degodia wamefanya, walete bunduki. Na pia ninyi wazee, bunduki zingine ziko, hazikuwa hizi tano, tunajua ziko bunduki zingine.
Okay.
Sisi wakati tunakaa hivi tunapeangwa intelligence, watu fulani wamepatikana mahali na bunduki kama 12.
Migogoro ya kikabila Tana River imekuwa ikichochewa na uhaba wa ardhi, malisho na maji, ikihusisha jamii za wafugaji wa Orma, Degodia na Wardei pamoja na wakulima wa Pokomo. Mwezi uliopita watu 6 waliuawa kufuatia machafuko mapya, hali iliyosababisha kukamatwa kwa wanasiasa wawili kwa tuhuma za uchochezi.
Leta hizi bunduki. Yeah.
Fatma Bugu, NTV.